CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, waheshimiwa wenyeviti wastaafu wa chama chetu na rais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzee wetu Mzee Mwinyi na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, waheshimiwa wajumbe wote wa kamati kuu mlioko jukwaa kuu na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mliohudhuria katika shughuli hii muhimu, ndugu viongozi mbalimbali mlioko jukwaa kuu na majukwaa yote mengine, ndugu wana CCM wenzangu, mabibi na mabwana, kabla sijafanya kazi niliyotakiwa nifanye ni kumtambulisha mgombea wa Zanzibar ndugu yetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nataka nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na ardhi, kwa kutuwezesha kuamka leo na uhai na uzima, na yeye ndio tunamtegemea. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo kwake, madua aliyosoma viongozi wa dini hapa ayajali, ayakubali yote yale na yale ambayo na sisi tunajiombea wenyewe vile vile. Ndugu wananchi, leo tunazindua kampeni yetu hapa Dodoma. Mengi atayasema mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nimetakiwa nimtambulishe mgombea wa Zanzibar wa nafasi ya urais kwa chama chetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi sote tunamfahamu, jina lake maarufu miongoni mwetu, ni kiongozi mwenzetu, ni kiongozi halisi wa Chama cha Mapinduzi, ana sifa zote za uongozi kwenye chama chetu, lakini vile vile ana sifa za kuwa rais wa Zanzibar baadaye. Hapana shaka Dr. Mwinyi ndio maana amechaguliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu kugombea nafasi ya urais kwa Zanzibar, ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kuiongoza Zanzibar, ili dola la Tanzania liendelee kudumu, kuimarisha muungano wetu, umoja wetu, usalama wa nchi yetu, lakini mapinduzi ya Zanzibar. Dr. Mwinyi ana uwezo mkubwa sana, ni msomi alibobea. Yeye kwa fani yake ni daktari bingwa wa maradhi ya ndani mwanadamu. Ana heshima kubwa, anaheshimika ndani ya nchi, anaheshimika nje ya nchi, anatambulika kwa sifa zake binafsi. Sifa hizo ndio zilofanya Chama cha Mapinduzi imchague kugombea nafasi ya rais wa Zanzibar. Dr. Mwinyi ni mzalendo, ni mzalendo halisi sana. Kazi zote ambazo amekabidhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Ile ya naibu waziri wa afya, ile ya waziri wa afya, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, mambo ya muungano, na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ambalo amefanya kwa miaka mingi na hadi sasa bado wadhifa huo nao. Dr. Mwinyi hoye! Mimi naamini kama nyinyi wengi mnavyoamini kwamba Dr. Mwinyi atatuvua na atatuvusha katika nafasi ya urais Zanzibar, ili chama chetu kiibuke kidedea, kiibuke na ushindi.
Naamini ndani ya nafsi yangu, na nyinyi ndugu na sisi wenzangu, najua mnaamini hivyo hivyo. Kwa nalo kuombeni sana leo tunapozindua kampeni yetu na ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025, tukumbuke sote wakati wote tuendelee kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa Jamhuri ya Muungano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukimchagua yeye, itakuwa tushamchagua na Mama Samia kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tuzingatie vile vile, wawili hao hawawezi kufanya kazi peke yao. Lazima tuwachague na wabunge wote wa CCM ili bungeni kule tushaini. Hiyo hakuna kutuhoji mambo mengi ya msingi. Na madiwani wetu wote tuwachague wa Chama cha Mapinduzi. Tusiache nafasi hata moja wazi. CCM oye! Na kwa upande wa Zanzibar, salamu za ndugu zenu kwamba watu wa Zanzibar wana CCM wanaoipenda Zanzibar wanasubiri wakati ufike wamchague Dr. Mwinyi kwa vishindo vikubwa sana. Sisi tuko Zanzibar tutahakikisha kwamba Dr. Mwinyi anashinda kwa rais wa Zanzibar. Kama mimi nilivyochaguliwa tukashinda kule Zanzibar kwa misingi na heshima na nidhamu hiyo hiyo. CCM oye! Sikutaka nihutubie mkutano huu, nimetakiwa nimtambulishe Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ili haje hapa mumuone, mumshangilie, naye aseme yale machache aliyoyaandaa katika kujitambulisha kwake. CCM oye! CCM oye! Mpo tayari nimlete? Mpo tayari nimlete? Mpo tayari nimlete? Asanteni sana. Dr. Mwinyi, karibu sana.
Huseni huyo, Huseni, Huseni kwenye uongozi mzuri amesifika. Magufuli.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi! Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu viongozi mlioko jukwaa kuu, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote mliopo hapa, ndugu zangu wanachama, washabiki, wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kuweza kukutana leo hapa katika uzinduzi rasmi wa kampeni kwa chama chetu. Ndugu zangu, leo si siku yangu ya kuzungumza, nimesimama kutambulishwa na Mheshimiwa Rais Shein ameshasema kuhusu mimi. Mimi nina machache tu kabla sijapisha ratiba iendelee, naomba niseme haya machache yafuatayo. Kwanza kabisa niseme naleta salamu za wana CCM wa Zanzibar. Wanasema wao wako tayari kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote katika uchaguzi huu. Wako tayari kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Kwa hivyo tunachosubiri kule ni siku tu ya uchaguzi, nadhani kazi imeshaandaliwa. La pili ni mshukuru Mheshimiwa Rais Shein kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Kazi yetu mwaka huu imekuwa nyepesi kwa sababu kama mnavyotambua, pande zote mbili za muungano, ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vizuri sana. Huku bara wala hatuna haja ya kuyasema, yanaonekana yako wazi. Kule Zanzibar mambo yametekelezwa kwa mazuri sana. Kwa hivyo inatupa kila sababu katika uchaguzi huu Wagombea wa CCM wote kupita kwa kishindo, na hilo hatuna shaka nalo. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wanachama na wapenzi mliopo hapa, mimi ni ahidi kwenu kwamba nitafanya kazi ya kuendeleza pale alipoacha Dr. Shein kwa upande wa Zanzibar. Dr. Shein amefanya kazi nzuri, maendeleo tumeyaona katika nyanja zote za huduma za jamii, miundombinu na kadhalika. Basi kuanzia pale tutakwenda mbele kwa spidi mpya, kwa kasi zaidi, kwa nguvu ya kutosha. Sina shaka kwa upande wa bara kwamba kazi aliyoianza Mheshimiwa Rais Magufuli akipewa kipindi cha miaka 5 ijayo, basi sijui tutasema nini, maana haya ya kipindi cha miaka 5 ya kwanza sote tumeyaona. Ndugu zangu, jambo moja kubwa la kukumbushana ni kutobweteka. Wana CCM tunajua kwamba tunakwenda kushinda, lakini lazima sote kwa umoja wetu tuhakikishe kwamba siku ya uchaguzi tunajitokeza kwa wingi kwenda kuchagua viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao watakuwa wamewekwa katika maeneo yetu. Ni imani yangu kwamba tutafanya hivyo na bila shaka tutashinda kwa kishindo. La mwisho napenda nirudie tu kusema kwamba ndugu zangu, tuhakikishe kwamba tunailinda amani tuliyokuwa nayo. Bila ya amani hakuna maendeleo. Vipo viashiria vilivyoanza kujitokeza kutokana na kauli zinazotolewa na baadhi ya watu. Tusikubali kupelekwa katika jambo lolote litakalo hatarisha amani ya nchi yetu. Leo tuko hapa tunafanya kazi za maendeleo, tunafanya ibada zetu, ni kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo hili ni la muhimu kwetu sisi sote. Kama tulivyosema siku za nyuma, amani ya nchi inaletwa na wananchi wake. Tuwe tayari kuhakikisha kwamba amani hii tunaidumisha. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu zangu mlioko hapa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema awali, leo sio siku yangu, ni siku ya uzinduzi wa kampeni kwa upande wa Tanzania Bara. Sisi kule Zanzibar tuna siku yetu ya uzinduzi, tutazungumza mengi zaidi. Kwa leo naomba niishie hapa, nikutakieni kila la heri, na ninaamini kabisa kwamba chama chetu kitafanya vizuri sana safari hii kuliko safari iliyopita, kutokana na utekelezaji mzuri wa ilani za uchaguzi ya chama chetu kwa pande zote mbili. CCM oye!